CCM.
Ufaulu wetu huko mbeleni unaenda kuongezeka. Hii ndiyo tamanio la moyo wetu sisi kama viongozi wa chama na wa serikali. Tunataka huu mkoa uendelee kuwa kwenye heshima yake ya kuwa mkoa mama kiongozi katika taifa la Tanzania. Hatuwezi kuonesha hilo kama tutakuwa tunasuasua katika elimu. Kwa hiyo pamoja na hii miundombinu na walimu, endeleeni kufundisha, muwe wabunifu zaidi katika kufundisha, ili hawa watoto wawe na uelewa na wafaulu vizuri, angalau tuwe kwenye 10 bora linapokuja matokeo ya shule ya msingi. Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Fundisheni, tunataka majengo mazuri ya akisi pia ufaulu wa vijana wetu, ili kwa wilaya kama hizi zenye historia kubwa, wilaya kama ya Urambo ambao ni chemichemi ya magwiji katika taifa la Tanzania na mkoa wa Tabora. Ukiangalia historia, wako watu waliwahi kuwa maspika wa bunge walitokea hapa. Kwa hiyo tengenezeni maspika wengine, tengenezeni wenye viti wa CCM mkoa wengine, tengenezeni wakuu wa mikoa wengine, wakurugenzi wengine kutoka katika shule ambao ni shule mama kwa wilaya hii na mkoa wa Tabora. Mimi niseme tu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais pia Dr. John Pombe Magufuli, pesa nyingi zimekuwa zikitoka serikali kuu. Kwa miaka 5 iliyopita tumeletewa takriban bilioni 139.6 kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya ufundishaji na usomaji katika mashule yetu ya msingi na sekondari. Lakini bilioni 42 zimekuja kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuwezesha elimu bila malipo. Kwa hiyo unapoangalia maono na dhamira hii ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, na unapoangalia Watanzania wanavyopokea kwa mikono miwili na kusimamia hii miradi kwa umahiri mkubwa, na unaona matokeo makubwa ikiwemo wananchi kuchangia shughuli za maendeleo, kwa kweli inafurahisha sana. Ile ndoto ya kuifanya hii Tanzania iwe na wabobezi wa kweli katika maeneo mbalimbali watakaokuwa na mchango mkubwa sana katika ustawi na maendeleo ya taifa letu la Tanzania, kwa kweli haina shaka tunaenda kuifikia ndani ya muda mfupi. Na kwa mkoa wetu niseme tu ni kati ya mikoa 9 iliyotangazwa na Waziri Mkuu kwamba sisi tuna uwezo wa kupokea wanafunzi wote watakaosajiliwa shule za awali, darasa la kwanza na form 1. Kwa hiyo sisi ni mkoa wa kipekee sana. Na kwa kasi hii ninavyoiona sasa, tunaenda sasa kuhakikisha sasa watoto wetu mpaka tarehe 28 mwezi wa pili wanaingia masomoni na wanakaa na wanafundishika. Na mimi kwa dalili hizi naona pia matumaini makubwa sana. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Pigeni kazi.
Chabagani kiboko.